Habari mpendwa mtazamaji, karibu katika channel ya Foodlovers. Leo tuko na topic ya namna ya kuongeza uzito wa mwili kwa namna ambayo ni ya afya na nzuri kabisa. Watu wengi mmenizoea nikizungumzia masuala ya kupunguza uzito. Leo tuko na swala la kuongeza uzito. Watu wengi wanahangaika kuongeza uzito na wanateseka kwa sababu wanaamini akila chakula kingi zaidi ndo moja kwa moja itamsaidia kuongeza uzito wa mwili, kitu ambacho ni sawa lakini si kweli. Kwa hiyo ili uweze kuongeza uzito kuna vitu viwili vitatu ambavyo unapaswa kuvifuata na kuvifuatilia. Katika hii video nitawaonesha namna ya kupangilia milo yako ili iweze kusaidia kwa urahisi kuongeza uzito wa mwili, na pia nitawaonesha namna ya kutengeneza vitu vichache ambavyo vinachochea kusaidia safari yako ya kuongeza uzito wa mwili. Kitu cha kwanza ni meal plan. Tukiongelea namna ya kupangilia vyakula vyako ili uweze kuongeza uzito wa mwili. Watu wengi ambao wanahangaika na swala la kuto kuongeza uzito wana uzembe kidogo katika kula, na sio rahisi mtu ambaye amezoea kula kidogo au ambaye hajazoea kula sana au ambaye hana appetite moja kwa moja akaongeza chakula chake katika kula akaanza kula chakula kingi. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika kuongeza uzito wa mwili, inakupasa uongeze idadi ya muda ambao unakula chakula chako. Nikizungumzia kwamba badala ya kunywa chai asubuhi, kula lunch mchana na mlo wa usiku, unapaswa ugawanye ulaji wako katika makundi sita. Utakula asubuhi kama kawaida breakfast, na utakula lunch kama kawaida pamoja na chakula cha usiku, lakini utaongeza makundi mengine matatu ya ulaji ambapo katikati ya breakfast na lunch utakula snack, katikati ya lunch na dinner utakula tena kimlo kidogo, na kama ni mtu ambaye haulali mapema unachelewa kulala, basi utakula mlo mwingine usiku. Hii milo midogo midogo ambayo unakula katikati ya milo mikubwa haitakuwa ni chakula kikubwa, itakuwa ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinasaidia sana kuongeza uzito kwa haraka. Unaviweka katikati ya milo yako ili iweze kusaidia kuongeza uzito. Unapokula chakula cha kawaida and then unaongeza idadi ya chakula ambacho unakula, haikusaidii sana kuongeza uzito, kwa sababu watu wengi ambao wanapata shida kuongeza uzito ni watu ambao wana fast metabolism, akila chakula kinameng'enywa kwa haraka sana, hivyo kuongezeka kwake uzito inakuwa ni changamoto. Ili uweze kuongezeka uzito inakupaswa ule mara kwa mara na ule vyakula sahihi ili uweze kuongezeka uzito kwa namna ambayo ni ya afya. Mfano wa mpangilio wa ulaji kwa ajili ya kuongeza uzito unakuwa kama hivi ambavyo nitaonyesha kwenye picha. Nitawaonyesha na kuonyesha ili usiweze kuzidisha sana katika ulaji. Inapaswa upangilie kila kitu kikae katika mfumo ambao ni mzuri na ambao unatakiwa katika mwili wa binadamu. Kwa asilimia kubwa mfano wa vyakula unavyokula kwa siku vitakuwa kama hivi hapa vilivyokaa, milo 6 kwa siku. Kwa mfano asubuhi utapata breakfast kama hivi, unaweza ukaiongezea na chai au maziwa kama unavyopendelea. And then katikati kabla ya lunch utakunywa smoothie ni kama hizi hapa. Nimekuwekea recipe zake ziko tatu, nitaonesha baada ya kumaliza kuonesha hii meal plan. Ziko aina tatu ambazo mimi nimeweka, lakini kuna smoothie za weight gain aina nyingi sana ambazo unaweza ukatengeneza. And then lunch utakula chakula kama hiki, unakula chakula kama kawaida ambacho umezoea kula, so lazima ule chakula kingi sana. And then katikati kabla ya mlo wa usiku utapata snack, lazima iwe ni matunda kiasi. And then utaweka kitu chochote jamii ya karanga kama almonds, karanga au korosho, vyovyote ambavyo unapendelea. And then usiku utakula mlo wako wa kawaida ambavyo unakula usiku kutokana na vitu ambavyo unavipenda. And then kama ni mtu ambaye unalala ukiwa umechelewa sana, mida ya saa 4 unaweza ukapata chakula ambacho ni kidogo kiwe light kama ice cream, unaweza ukala chocolate au unaweza ukala kipande cha keki. Vitu ambavyo havitosababisha ujae sana tumbo, lakini uwe umeongeza idadi ya chakula ambacho unakula. Vina calories nyingi lakini havijazi tumbo kama hivyo. Kwa leo nitaonyesha aina tatu za kutengeneza smoothies ambazo zinasaidia sana katika swala zima la kuongeza uzito, lakini kuna smoothies aina nyingi sana za kutengeneza kwa ajili ya kusaidia kuongeza uzito. Kama unafuatilia peji yangu ya Instagram, nitaendelea kuwa na post kila mara nitakapokutana na recipe mpya.
yenye smoothie ambayo ni aina tofauti ambayo inasaidia kuongeza uzito. Kwa leo nitaonyesha hizi tatu. Ya kwanza mahitaji yake ni maziwa. Sehemu zote zenye smoothie ambazo kuna maziwa unaweza weka tu ila nazi. Ni maziwa, ndizi, mimi nimeweka ndizi mbili pamoja na karanga vijiko vitatu vya chakula. Na kisha nikaweka iliki ili smoothie iweze kuwa na kiharufu kizuri. Napenda ladha ya iliki. Kama ni kitu ambacho hukipendi unaweza usikiweke. Ni tamu sana. Kama ni mpenzi sana wa sukari unaweza kuongeza sukari, lakini hata bila kuwekea sukari imekamilika na ni nzuri na ni tamu kwa sababu ndizi ni tamu by nature. Smoothie ya pili tutaitengeneza, mahitaji yake kama kawaida ni maziwa. Kama huna maziwa fresh unaweza kutumia maziwa mgando. Parachichi nimetumia nusu ya parachichi. Tende nimeweka vipunje 8, unaweza kuweka mpaka vipunje 10 ili kuleta utamu. Na pia nimeweka vanilla ili kuongeza ladha kuwa nzuri zaidi. Kama kawaida unaweza ukaongeza sukari, lakini sio kitu cha lazima sana kwa sababu tayari kuna tende, tende zina sukari. Na smoothie yetu inakuwa kama hivi, ni nzuri sana. Muda wote ukijisikia kuongeza sukari au kuongeza asali ni sawa, haina tatizo. Smoothie aina ya tatu ni hii hapa, pia nimeweka maziwa, maziwa fresh. Kisha nikaweka embe, nimetumia embe moja. Alafu pia nikaongeza parachichi, parachichi ni kipande nusu, na kisha nikaweka tende. Unaweza ukatumia korosho, unaweza ukatumia karanga, unaweza ukatumia peanut butter, unaweza ukatumia Nutella. Katika smoothie zote nilizoonesha unaweza kuongeza vitu hivyo ili kuongeza ladha na kuongeza ubora. Pamoja na kukuonesha meal plan, wiki ijayo nitakuwa na video nyingine ambayo nitaelezea kwa undani zaidi vyakula vyote ambavyo vinasaidia swala zima la kuongeza uzito. Nitakuwekea listi ya vyakula vyote ambavyo vinafaa zaidi kwenye swala la kuongeza uzito kwa kuliwa kwa ajili ya asubuhi, vyakula ambavyo ni vizuri kwa lunch na vyakula ambavyo ni vizuri kwa dinner. Na pia nitakuelezea ni vyakula gani ambavyo vitakusaidia kukuongezea appetite ya chakula ili uweze kuendelea kula zaidi na uweze kula vyakula vyote inavyotakiwa ili uweze kuongezeka uzito kwa haraka zaidi, uweze kufikia malengo yako ambayo unayataka, na kama ni tatizo la kiafya linakusumbua uweze kuondokana nalo. Asante sana kwa kuangalia video yangu, natumai umejifunza kitu ambacho ni kikubwa na ni cha msingi. Natumai utayafanyia kazi mambo yote ambayo tumeyazungumzia na utaweza kupata manufaa kutokana na video hiyo. Na kama ni mpya katika chaneli yangu, usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha ubonyeze kengele itakayotokea ili upate taarifa kila mara nitakapoposti video mpya. Na usisahau kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii, TikTok pamoja na Instagram.